Wakati kama huu tunahitaji silaha za Mungu kwa ukuaji wa familia zetu, kusaidia kusimama wakati wa siku za uovu. Kanisa la Mungu Kimataifa la kuletea silaha za Mungu, kipindi cha ufahamu wa Biblia, maandiko matakatifu. Karibu mpenzi mtazamaji tena kwenye kipindi chako ukipendacho, kipindi cha kuweza kuchanganyua Biblia. Na jinsi ambavyo huwa nikianza kila wakati nawaambia inafaa tujifananishe na Waberoya, watu ambao waliozoea kuweza kupekua pekua Biblia na kuingia ndani na kuchanganyua na kuweza kufahamu kama kile ambacho wamefundishwa kimo ndani ya Biblia. Ndio maana Biblia tumeambiwa kwamba kuwa wazi, prove all things, lazima tuweze kuchunguza na kuhakiki mambo yote tunayoambiwa. Leo hii nina jambo ambalo ni muhimu sana nataka kulizungumzia. Na jambo hili linaweza kukuchanganya usiponifuata vizuri. Hebu unifuate, wanasema Waswahili wanasema unyo kwa unyo. Moja ni kwamba nataka tuweze kuelewa kwamba si kweli kwamba Yesu aliweza kufa na kuzikwa siku ya Ijumaa, watu wengi wanavyofahamu. Najua hiyo kidogo imekugonga kidogo, lakini tutaweza kuchunguza maandiko. Maana kazi yetu ni kuangalia maandiko yanasema nini. Na ninaanza moja kwa moja na kitabu ambacho ni cha Mathayo 12 fungu lake. Hebu nianzie fungu la 38. Fungu la 38 linazungumzia, na unajua ni Yesu anazungumza hapa. 38 inasema kwamba 38 eti wanasema hapo baadhi ya waandishi wa Mafarisayo wakamjia wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Unajua hawa walikuwa ni waandishi, watu ambao na watu walioheshimika kabisa. Wanataka kuona ishara kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu akawajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwa hiyo ishara moja peke yake ambayo nitawapatia na hamtaisahau kabisa ni ishara ya Yona. Na akawaita kizazi kibaya, maana wamekuwa na Yesu wakati wote, wameona amefanya mambo mengi na bado wanataka ishara. Akawaambia nitawapa ishara moja peke yake, na ishara hiyo ni ile ya Yona. Hebu tuone ni ishara ipi hii ya Yona katika fungu lake la 40. Anatuambia kwamba kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwanadamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Kwa hiyo imeelekeza kwamba kuna hiyo ndio ishara peke yake, na ishara ni ya Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la nyangumi siku tatu mchana usiku tatu. Kwa hiyo kwa jumla ni masaa 72. Anayezungumza ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tusijichanganye hapa. Na siku moja ina masaa mangapi? Biblia ina sehemu hiyo kweli? Ndiyo. Katika kitabu cha Yohana 11 fungu lake la 9 anatuambia nini? Yohana 11 fungu la 9 anasema hivi, Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aliona nuru ya ulimwengu huu. Aiona nuru ya ulimwengu huu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mchana una siku ngapi? 12 na usiku 12. Ukijumuisha zote zitakuwa masaa mangapi? 24. Kwa hiyo tukirejelea sehemu ile ya kwanza tumesoma Mathayo 12 fungu la 40, inatuambia kwamba atakuwa ndani ya eti jinsi ambavyo Yona alikuwa ndani ya tumbo la nyangumi mchana tatu na usiku tatu, ndivyo Yesu atakavyokuwa naye. Na ukweli ilitimia hivyo hivyo, maana Yesu hawezi kujichanganya.
Na unajua habari njema ndio hii, na ukikosa hii habari njema basi utakuwa umekosea kila mahali. Na tunajuaje hii ndio habari njema, hii ndio gospel? Kwa sababu kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 fungu lake la kwanza anakuambia nini? Anatuambia hivi: basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Fungu la pili anasema nini? Na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Na basi hebu tuone ni nini hiyo. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, na ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa kama yanavyonena maandiko. Sasa hapa ndipo sehemu ambayo nilikuwa nataka uelewe vizuri. Fungu la 4, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko, na yeye kuwa alimtokea Kefa, tena wale thenashara. Kwa hiyo jambo la muhimu zaidi ambalo lazima ufahamu kwamba alikufa, akazikwa, akafufuka. Mambo yametokea matatu, na zaidi ya moja, kwamba hata akalistarehe, alikaa ndani ya kaburi, hakufufuka siku ya Sabato. Kwa hiyo jambo ambalo nilitaka tuelewane ni kwamba Yesu hakufa siku ya Ijumaa, jinsi watu wengi wanavyosema. Imekuwa ni changamoto kubwa na udanganyifu mkubwa, na ulimwengu wote umedanganywa na umeingia kwenye mfuko wa shetani, dunia mzima. Na ukumbuke kwamba shetani alisema kwamba nitaudanganya ulimwengu wote katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu lake la 9, na amefaulu sehemu hiyo kubwa. Maana hata watu waliokuwa watu wasomi sana wanaamini kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa, ambayo hata mtoto mdogo ukimuuliza, hebu nihesabie siku tatu kuanzia siku ya Ijumaa. Maana kile ambacho tumeambiwa na tunaelewa ni kwamba alifufuka siku ya kwanza Sabato ilipokwisha. Hebu tusome Mathayo 28 fungu lake la kwanza, anatuambia kitu gani? Mathayo 28 fungu lake la kwanza anasema hivi, hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma. Sabato ilikwisha ilipopambazuka siku ya kwanza ya juma. Na Sabato huwa inaisha saa ngapi? Sabato inaisha jioni jua linapotua. Kwa hiyo walipoenda kaburini wakapata Yesu tayari amefufuka. Kwa hiyo hata ukitumia kama mahesabu, waliokuwa wanatumia wanafanya hesabu, kuna kitu wanaita elimination method, kwamba unaanza kutoa hii ukienda mahali ambapo ile unafahamu unarudi nyuma. Ukianza kuhesabu, kwa kweli siku tatu hazitaishia sehemu hiyo ambayo tumesema. Na je, basi Yesu aliweza kufa, aliwekwa msalabani siku gani? Yohana 19 fungu la 31 kuna mambo ambayo anatuambia. Yohana 19 fungu lake la 31 anasema nini? Na naomba fungu hili uliangalie vizuri, uliangazie vizuri, kwa sababu watu wamechanganyikiwa na hawaoni mambo fulani humu. Inasema hivi: basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa ni siku kubwa. Maana Sabato ile ilikuwa ni siku kubwa kwa mapana. Yaani ni kuthibitisha kwamba Sabato tunayozungumzia hapa ni Sabato tofauti, sio Sabato ile ya kila wiki. Ningeomba uweze kurudi katika fungu la 14 tuone ni maandalio yapi yaliyokuwa yanafanywa. 14, 19, 14 inatuambia hivi: nayo ilikuwa ni maandalio ya Pasaka. Maana wiki Yesu ameweza kuwekwa msalabani ilikuwa ni wiki ya Pasaka. Na hii wiki ya Pasaka ilikuwa na mambo fulani ambayo yalifanyika. Kumbuka Yesu ameenda amepata Pasaka yake na wanafunzi wake 12.
Yuda Iskarioti ameondoka, amewaacha, ameenda kuwashtaki kwenye wale na kurudi, ndio ndiposa waje kufanya nini? Akamsaliti. Na hebu tuelewe kwamba ile siku ilikuwa ni siku ya Pasaka. Kwa hiyo maandalio tunayozungumzia hapa sio maandalio ya Sabato ya kila wiki, lakini Biblia zingine ambazo zimebadilishwa linasema ilikuwa maandalizo kwamba kama Good News Bible inatumia lugha tofauti kidogo, maana inasema ilikuwa siku ya Ijumaa ambayo sio kweli, ilikuwa siku ya maandalio. Na siku hii ya maandalio tunaijuaje? Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi 23 fungu lake la 4 na 5 inakuambia kwamba ilikuwa ni sikukuu zake Mungu. Na sikukuu hizi baada ya Pasaka, siku iliyofuatia ilikuwa siku ya mikate isiyotiwa chachu. Na hii siku mikate isiyotiwa chachu ilikuwa ni Sabato, lakini ilikuwa ni Sabato ya kila mwaka. Unajua kuna zile Sabato za kila mwaka na kuna Sabato ya kila wiki ambayo kwa lugha ya Kizungu tunaita annual Sabbath. Kwa hiyo wiki hiyo moja kulikuwa na Sabato mbili. Sabato ya kwanza ilikuwa ni Sabato hii ambayo tunazungumzia, Sabato ya mwaka ambayo ni ya mikate isiyotiwa chachu. Utaipata katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 fungu lake la 5 na 6. Lakini hebu turejelee tena tuangalie jambo lingine. Tutajuaje kwamba kwa kweli Yesu hakufa siku ya Ijumaa bali alikufa siku tofauti? Danieli 9:27. Nikienda kwa haraka kwa sababu ya muda tulio nao ni mfupi mno. Danieli 7:29 inatuambia hivi. Danieli 9:27 inasema kwamba, nataka nisome na wewe pia usome kimakini kwa sababu hapa ndipo kuna sehemu. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Juma moja ina masaa ina siku 7. Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu. Katikati ya juma hilo ataikomesha sadaka ya dhabihu. Na hiyo ni siku gani? Ukianza kuhesabu siku ya kwanza ambayo ni Jumapili, umalizie Sabato, basi siku ya katikati ni Jumatano. Ndipo aliwekwa msalabani na akakomesha dhabihu. Ndio maana katika Yohana 19 fungu la 10 na 30 anasema it is finished. Kitambaa kikafanya nini? Kikapasuka, dhabihu zikaisha. Ndio siku alitundikwa msalabani. Siku iliyofuatia ikawa ni Sabato ya kila mwaka. Siku ya Ijumaa wakaenda kutayarisha manukato. Walipotayarisha manukato, Sabato ya kila wiki ikaingia. Sabato ya kila wiki ilipoingia, basi ikabidi kwamba waweze kupumzika jinsi desturi ilivyokuwa. Sabato ilipokwisha, wakabeba wakaenda kaburini kumuona Yesu Kristo, wakapata amefufuka. Kwa hiyo si kweli kwamba Yesu alifufuka siku ya Ijumaa, alikufa akazikwa siku ya Ijumaa. Hapana. Ndio maana Biblia iko wazi, na kama wewe una mafungu fulani ambayo yanaonyesha hivyo, tafadhali tusaidie. Kwa hiyo leo hii nimekuletea kitu ambacho labda hujakielewa siku nyingi, na ukihesabu kuanzia Jumatano jioni, mchana tatu na usiku tatu, itaingia masaa 72 bila kosa hata moja. Kwa hiyo tuelewe kwamba Yesu alikufa siku ya Jumatano, akalala ndani ya kaburi jioni hiyo ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamis. Akalala ndani ya kaburi siku ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Akalala ndani ya kaburi siku ambayo ilikuwa, maana ilikuwa alilala ndani ya kaburi majuma matatu. Alilala ndani ya kaburi siku tatu, usiku tatu, na akawa ndani ya kaburi mchana ambao ni tatu, 3 days 3 nights. Kama utakuwa na mambo yoyote ambayo unataka kuuliza, tafadhali ingia kwenye tovuti yetu www.cgi.org.
Na tutakuwa tayari kuweza kukujibu mambo yote ambayo unahitaji. Na tafadhali, mimi leo nilikuwa msimulizi wako Mchungaji Robert Onsando. Ninakualika uendelee kutizama vipindi vyetu, na ukiwa na swali lolote usisite tafadhali kutufikia kusudi tuweze kusaidiana kujibu maswali haya ndani ya Biblia. Mungu akuweze kubariki.